Nini?
Yes. Hii ni Friday Night Live on EastAfricaTV bana, kama unafuatilia show muda huu ni kufahamisha kwamba kuelekea maadhimisho ya siku ya usalama wa afya mahali pa kazi duniani itakuwa ni April tarehe 28. Wakala wa usalama na afya mahala pa kazi OSHA inataka kuwajulisha wadau wake juu ya mambo tofauti. Kwanza, maadhimisho yatafanyika kitaifa mkoani Mbeya katika viwanja vya Bustani na itakuwa ni mkabala na viwanja vya Sokoine.
Yeah, man.
At the same time, mambo tofauti ambayo yatakuwepo katika maadhimisho hayo ni pamoja na mafunzo ya usalama kazini kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Pia patakuwa na maonyesho ya usalama na afya kazini.
Ndio.
Patakuwa na kongamano la waajiri litakalofanyika, itakuwa ni April tarehe 27 Chuo Kikuu Mzumbe Mbeya.
Sawa sawa.
Pia patakuwa na makabidhiano ya tuzo kwa maeneo ya kazi yanayozingatia zaidi vyema viwango vya usalama na afya kazini. Kauli mbiu ya mwaka huu wanasema ni usalama na afya na mustakabali wa kazi kuelekea uchumi wa viwanda. Hii ni Friday Night Live on EastAfricaTV, niko na Rosa Ree pamoja na Timmy Tdat kutoka Kenya.
Yeah.
Tunamaliza nao show leo kwenye Friday Night Live. Timmy Tdat ni miongoni mwa wasanii ambao alianza kama mtangazaji na alijituma sana, pamoja na kwamba alikutana na changamoto nyingi sana katika safari yake ya muziki. Umeshaelewa?
Zipi hizo?
Kutokukubalika haraka. Unajua unatoa ngoma ya kwanza afu watu wanakuchukulia poa na unakutana na zile diss uso kwa uso kwamba wewe huwezi.
Kwamba wewe vipi na wewe?
Umeona bana?
Fanya mambo mengine.
So huyu mshikaji alipitia sana hayo mambo. Unaweza kuwa hujui, mimi najua hayo, lakini mimi nilikuwa napitiaga sometimes comments ukitoaga ngoma na I'm like, nah, mbona kama wanamkataa sana huyu jamaa, lakini ha give up. You never gave up. Umeona bana? Jamaa alibidi aende gym abadilishe kabisa mwili wake, akanyanyua vyuma akawa na mwili tofauti. Amechora tattoo, manywele nini. Sasa hivi yuko Tanzania ana promote muziki wake. So dreams come true, right?
Yeah, man. Au sio?
Yeah.
Yeah.
Karibu sana kwenye show.
Nashukuru manzetu.
So ulikutana vipi na dada yetu bana? Mpaka mnamfanya aonekane yeye ni Mkenya kumbe ni MTZ. Mambo gani nyinyi mmekuja kufanya?
Hapana, kwa ile mi mwenyewe nikifanya kuna ngoma nilikuwa nimechora chora inajiita Kipopo.
Ndio.
So kama mpishi tu mi nafikiria msanii ni kama mpishi, ukipika hujipikii, unapikia watu.
Ndio.
So hii food inajiita Kipopo nimetayarisha, alafu iko fiti na feel nikionja naona ni kama 70% hivi, so 100 unanipata? Nika feel ni kama na need kuongeza spice fulani, ni kama inakosa. So kwa ile research yangu napenda sana kufanya research. So nikifanya research nikakutana na mwanadada hivi pale hivyo mtandaoni nini, nikaona ni mtu anajisukuma, ni mtu ambao ako na njaa, ni mtu anachana, yani akisimama hivi pia na wasanii ambao ni wa kiume, kuna vile pia either wanaweza kuwa sawa ama anawatoka, unanifeel?
Yeah.
Sasa mimi nikabidi manze jo nimemcheki, kumcheki haku waste time aka come through, alafu hata ikuwa 100 ikakuwa 120, ikapendeza deadly.
Sema umemfaidi sana kwenye video.
Ndio hivyo sasa. Hilo ndo tatizo mwanangu. Umemfaidi sana kwenye video yani. Tofauti na so wasanii hata washikaji wengine wa Bongo.
Hiyo wasanii wote wanafanya collab.
Sidhani kama kuna mtu ameshawahi kumfaidi Rosa Ree kama ambavyo wewe umemfaidi yani.
Sasa huyu ndo katupa nafasi sasa tuandike nyimbo na sisi.
Unajua kitu yenye nataka kusema ni hivi, kuna kitu fulani wasee wanakosa. Kama wewe unaweza labda uko advice labda msanii wako fulani like, hapa TZ ushakonka mtu wangu. Try hata kuangalia Kenya, Uganda, angalia hata try kutafuta collab fulani ya nje. Msanii akakuwa na pressure, nitafute tu bora collab bila kujua kwamba lazima ubuild chemistry fulani before ufanye mziki na mtu, because ukifanya tu mziki na mtu anaweza kosa kupush baadaye, inaweza kosa kuwa project yake. So kenye na believe ni kwanza kabla ufanye mziki na mtu unamfanya kwanza anakuwa involved kwa project, inakuwa ni yake kwanza, akiangusha na feel hii manze jo ni kama mimi ndo naifanya na kwa chini, so anakuwa involved pia, anaibeba yeye mwenyewe.
Yes. Tunatazama hiyo video alafu Mwijaku atanipa mtazamo juu ya hii video. Lakini Dea kaa tayari kwa ajili ya hilo, lakini pia watu wataongea kuhusiana na watu wamekuona jinsi ambavyo umejiachia na Rosa Ree, wameamini kwamba Rosa Ree pia naye anaweza akalika, kumbe Bongo pia.
Ndio.
Kwa hiyo umefungua milango kwa washikaji yani.
Sana baba.
Yaani huku nimekuja kwanza naambiwa tu, huu ndo chai, hakuna mkate ngumu mbele ya chai, huu ndo chai huyu.
So, muda huu DJ Dea anakwenda kuigonga ngoma mpya ambayo ni Timmy Tdat featuring Rosa Ree kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Ndio.
Tunaitazama, lakini pia kwa wewe ambao upo Mbeya ni kufahamisha kwamba maadhimisho ya siku ya usalama na afya mahala pa kazi yanafanyika katika mji wako na ni April tarehe 28.
Na wakala wa afya na mahala pa kazi OSHA Tanzania ungependa kuwajulisha wadau wote ambao watashiriki siku hiyo kwamba maadhimisho yanafanyika Mbeya, ni katika viwanja vya Bustani mkabala na uwanja wa Sokoine. Mambo tofauti ambayo yatakuwepo kwenye siku ya maadhimisho tarehe 28 mwezi wa 4 ni pamoja na mafunzo ya usalama kazini kwa wajasiriamali wadogodogo. Pia patakuwa na maonyesho ya usalama na afya kazini. Patakuwa na kongamano la waajiri litakalofanyika April tarehe 27 katika chuo kikuu Mzumbe Mbeya. Pia patakuwa na tuzo kwa maeneo ya kazi yanayozingatia vyema viwango vya usalama na afya kazini. Kauli mbiu mwaka huu ni usalama na afya na mustakabali wa kazi kuelekea uchumi na wa viwanda. Dare.
Mbeya inogile hiyo.
Yes. Kama mpenzi wako sasa hivi akikutumia hela nini, naambia asante baba.
Asante baba.
Asante baba. Mwijaku, umeona mahaba ya dunia, Rosa Ree mbaya sana.
Unajua kitu ambacho nimekipenda mimi since day one nasikiza mziki wake Rosa Ree. Mimi I was thinking huu ni wale wanawake ambao yani hayupo lovely, lakini kumbe unajua kulegea. Yani I'm so proud, unajua, I'm telling you, anajua kulegea.
Eti anajua kulegea.
Ananyumbulika.
Alafu una zile emotions za kumtouch mtu. Asante baba. Yani
Kawia toba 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 toba.
no. Hii umeprove hata watoto ambao wanapenda kuimba hip hop. Kuimba hip hop isikufanye wewe uonekane mgumu. Mwanamke yote anaimba hip hop, ukifika pahala pako unatakiwa uwe hivyo.
Watakuwa asante baba.
Umelegea, nimependa.
Kwa hiyo la kumshauri Chemical.
Sasa huyu amefungua njia. Amefungua njia. Mimi sasa hivi mimi sitaogopa sasa hivi.
But I take that back, wanabidi perform live hii.
Sitaogopa sasa hivi.
So wana perform live muda huu Timmy Tdat kutoka Kenya kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, lakini pia Rosa Ree kutoka Tanzania. Hii ni ngoma yao wote, so it's an ex, it's a duet. Mwana bana, it's a duet. Timmy Tdat anaweza kaitumia na ina namba nieleweshe kidogo.
Ni remix Asante Baba.
Yeah, ni tulifanya remix lakini nikapenda iwe kama ni ngoma yetu ambao it's like it's our baby. Unajua yani kwamba ni yako na ni ya kwangu, kama anavyosema pale ambapo mnafanya project ambao nyie wote mnaifeel sana, it has to be your thing.
Yes.
Lazima uibebe kama kitu chako. So it's our project.
True that, true that. Yes, bana, sana sana kwa kama umefuatilia Friday Night Live ya EastAfricaTV. Nimevalishwa na Vunja Bei Store ambao wanapatikana Dodoma, barabara ya 7 opposite na msikiti Dar es Salaam wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Anytime wacheck kupitia Instagram @vunjabei_store. Muda wowote unapata jeans kwa shilingi 19,000, t-shirt kwa shilingi 18,000 na sneakers kwa shilingi 35,000 mpaka shilingi 50,000. Pia mcheki muda huu Mwijaku kupitia Instagram. Unatumia, unaweza kuchukua mic kuambia watu kupitia Instagram.
Ya, natumia jina langu the same @Mwijaku.
@Mwijaku.
Aje tukutane na mapenzi pale. Kama haya nitaenda kuwazungumzia haya mapenzi.
Yes.
Lazima.
Timmy Dat pia unaweza kumcheki via Instagram.
Yeah, hapo hivyo ni tbt.nunit to the IMMYTDAT kote kote yani, yeah.
Shoot that, yo.
Yep.
Kwenye Friday Night Live wana perform ngoma yao muda huu Bill Sepewis alikuwa kwenye show, lakini pia DJ Dare 255, check him out anytime at DJ Dare 255 minutes Sam Misago. Asante sana kwa kwamba umefuatilia Friday Night Live ya EastAfricaTV. Kama kawaida kila Ijumaa we on air, but that's how we do it. Rosa Ree, naomba nikusaidie kushuka.
3-5. 3-5 baba.
Come.